Mambo vipi popote pale ulipo, ni muda mzuri kabisa hapa tunakutana. Breaking news, taarifa ikufikie bwana. Wananchi kimya kimya wamemtangaza kocha mkuu siku hii ya leo, na Yanga bwana, tutawafuatilia. Ukimya gani huu? Vyanzo mbalimbali vimeshindwa kuripoti hizi taarifa. Mmetuficha sana waandishi wa habari kuweza kuwajuza Watanzania ni kocha gani ambaye anatua hapo, ukimwacha Fadlu Davids. Baadaye hawakuwa mbali sana kwa sababu wameelekea huko huko South Africa na wamemfuata kocha mwenye historia kubwa sana, mwamba kabisa, mwamba anaitwa Manqoba Mngqithi. Kwa Kizulu wao wanasema Manqoba, Manqoba, Manqoba.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Nzuri kabisa hapa tunakutana. Breaking news, taarifa ikufikie bwana. Wananchi kimya kimya wamemtangaza kocha mkuu siku hii ya leo, na Yanga bwana, tutawafuatilia. Ukimya gani huu? Vyanzo mbalimbali vimeshindwa kuripoti hizi taarifa. Mmetuficha sana waandishi wa habari kuweza kuwajuza Watanzania ni kocha gani ambaye anatua hapo, ukimwacha Fadlu Davids. Baadaye hawakuwa mbali sana kwa sababu wameelekea huko huko South Africa na wamemfuata kocha mwenye historia kubwa sana, mwamba kabisa, mwamba anaitwa Manqoba Mngqithi. Kwa Kizulu wao wanasema Manqoba, Manqoba, Manqoba. Manqoba, Manqoba, anaitwa Manqoba Mngqithi. Majina yake ni Manqoba Brilliant Femimant Mngqithi, na huyu ni mwamba kutokea pale South Africa. Kwa hiyo anzeni taratibu taratibu kuzoea jina lake, anaitwa Manqoba Mngqithi. Huyu ni mwamba ambaye anafahamika, amekuwa na rekodi nzuri sana pale South Africa, amefundisha vilabu kadha wa kadha, amepita pale Maritzburg FC na amekuwa na historia kubwa sana, na akifundisha pia University ya KwaZulu Natal pale, amepita maeneo kadha wa kadha, amepita Highlanders, lakini pia rekodi yake kubwa ni pale alivyokuwa pale Masandawana Mamelodi Sundowns kama kocha msaidizi, na alifanya makubwa sana mwaka 2016 kwa ile rekodi ya Masandawana Mamelodi Sundowns kutoa ubingwa wao kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana Manqoba Mngqithi alikuwepo pale na walifanikiwa kutoa ubingwa huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ana rekodi tamu sana kwa sababu amefanikiwa kutoa mataji ya Afrika Kusini mara tano. Kwa hiyo anaishikilia pia hiyo rekodi nzuri sana. Lakini mwaka 2009 alifanikiwa kuipatia taji Golden Arrows MTA 8, MTN 8 alifanikiwa kufanya hivyo. So Manqoba Mngqithi ana rekodi nzuri. Manqoba Mngqithi ana rekodi nzuri sana pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo wananchi wamempata kocha ambaye ni kocha wa makombe, lakini ni kocha mwenye rekodi na historia nzuri tu barani Afrika. Kwa hiyo wamefanikiwa kufanya hivyo kwa sababu unafahamu wananchi Young Africans wanapambana kuhakikisha watachukua ligi kuu, lakini pia watafanya vizuri pia kimataifa, kwa sababu unafahamu Yanga pia kimataifa wamekuwa kidogo wanapata wakati mgumu kidogo, wamekuwa hawafanyi vizuri kwa siku za hivi karibuni na wamekuwa wakiishia katika hatua za makundi. Sasa wanataka wasogee mbele zaidi. Kumbuka kocha wa Young Africans ambaye alikuwepo amemaliza vizuri, ni mwamba kabisa huyu Abdulhamid Mwalin ambaye alikuwa ni caretaker kocha wa muda. Sasa Young Africans Wamekimbia haraka haraka kumng'oa huyu mwamba ambaye ametoka kufundisha Golden Arrows na amefanya makubwa sana kwa misimu kadhaa akiwa pale bondeni kwa Madiba. Huyu soka lake ni mpira wa chini kwa maana total football, lakini pia ni kocha ambaye anapenda kucheza ile style ya tic tac counter pressing, kwa maana muda wote wanashambulia wakiwa juu, kama ambavyo unaijua Mamelodi Sundowns ni timu ambayo inafanya possession football, kwa maana wana possess sana, hawakuachia nafasi ya kupumua. Na Yanga pia wanaendana na hiyo falsafa. Tumezoea kuwaona Yanga ni timu ambayo inafanya pressing, ni timu ambayo inashambulia sana, ni timu ambayo haikuachii nafasi ya kupumua. Sasa Manqoba Mngqithi ni miongoni mwa makocha wenye style hiyo ya ufundishaji. Kwa hiyo kwangu nafikiri Young Africans ambaye kocha sahihi ambaye kwa material ambaye atapatiwa, basi tunaweza tukaiona Young Africans ikaendelea kufanya vizuri. Kumbuka Yanga wanaingia moja kwa moja tarehe 12 Agosti watakuwa wanacheza na Simba. Hapo ndiko ambao tutaanza kuona, je, wachezaji ambao wako nao wanaweza wakaingia kwenye mfumo wake? Je, anaweza akapewa listi ya majina ya wachezaji kusajili, ama anaweza akaja na listi ya wachezaji? Kumbuka Simba wanaye Steven Barker kutokea South Africa. Sasa Yanga pia wana kocha Manqoba Mngqithi naye pia kutokea South Africa. Kwa hiyo ni jino kwa jino, tutaona itakavyokuwa. Na kinachowambeba Manqoba ni pamoja na namna ambavyo amekuwa na hiyo rekodi ya kufanya vizuri pia kwenye ligi ngumu Afrika Kusini, lakini pia kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia kinambeba zaidi. Kwa hiyo wananchi, kudos kwao, wameona isiwe tabu wamtangaze usiku huu wa leo, na ni ukimya mkubwa sana. Hakuna mwandishi ambaye aliweza kulifahamu hilo, hakuna mwandishi aliyeweza kulifahamu hilo. Hata mimi Friji Bov bana, hizi taarifa zimenipita. Yanga wameficha kwelikweli hizi taarifa, kama wanauza bangi wamezificha sana, ila ni kocha mwenye rekodi, amepita kila eneo alilopita au kila timu aliyopita ameacha rekodi, ameacha jina lake limetamba sana. So kwangu nafikiri ni kocha mzuri. Muhimu ni Yanga tu wamsikilize kwa sababu ni kocha mwenye misimamo sana. Kwa namna nilivyomfuatilia bwana Manqoba ni miongoni mwa makocha ambao huwa hawapendi kabisa kupangiwa kazi. Sasa ile tabia ya kumpangia kikosi, sijui fulani akae, sijui fulani acheze, hapana. Huyu ni kocha ambaye amenyooka sana, hapendi kona kona wala hapendi janja janja. Kwa hiyo lazima viongozi wa Yanga wawe makini sana na kocha huyu, lakini pia hata wachezaji wawe makini sana. Hakuna starehe starehe. Ni kocha ambaye hapendi wachezaji ambao wanafanya sana starehe, hapendi wachezaji ambao wanatumia muda mwingi kufanya mambo yasiyo ya msingi ama kufanya mambo ambayo yako nje ya uwanja. So Manqoba Mngqithi ni kocha ambaye amenyooka sana, yuko very much serious na kazi yake. Tusubiri kuona itakuwaje kuwaje, lakini fahamu tu wananchi Young Africans wamemtangaza kocha mkuu, kwa kelele zote zimekwisha. Watu walikuwa wanasubiria hii story kwa hamu, hatimaye kelele zote zimekwisha. Manqoba Mngqithi ni mwamba kabisa huyu ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Usiondoke.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya baadhi nimewashirikisha sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.